E bana, mambo yanazidi kuwa hot, mambo yanazidi kuwa fire sana. Zari the Boss Lady pamoja na Zuchu wameweza kukutana katika engo fulani, hali iliyopelekea kuweza kurushiana maneno na pengine kuweza kutaka kuzichapa. Hii imetokea ikionekana kwamba wawili hawa sasa wamekuwa katika bifu zito, huku Zuchu yeye akiamini kwamba Zari anataka tena kujirejesha kwa Diamond Platnumz, na ikumbuke kwamba tayari wameshaweza kuachana miaka kadhaa nyuma hapo iliyopita. Sasa Zuchu mara baada ya kuweza kukutana na Zari wameweza kutupiana maneno ya hapa na pale, huku wakitaka kuzichapa kutokana na kile kinachoaminika kwamba Zuchu anaamini huenda Zari the Boss Lady anataka kumnyang'anya tonge lake mdomoni. Lakini kwa upande wa Zari the Boss Lady, yeye tayari ana mume na ameshaolewa, hivyo amemwambia Zuchu kwamba yeye hana mpango na Diamond Platnumz, isipokuwa Diamond Platnumz yeye anatimiza tu majukumu yake kama baba wa familia, na ameendelea kumkumbusha Zuchu kwamba yeye na Diamond Platnumz tayari ni wazazi na wamefanikiwa kupata watoto wawili. Kwa hiyo itakuwa ni ngumu kwa upande wake yeye kuweza kumzuia Diamond Platnumz kuweza kukutana na watoto wake ama kuweza kuihudumia familia yake. Lakini jambo hili kwa upande wake Zuchu ameweza kulipinga vikali, huku akiamini huenda wawili hawa wanataka kurudiana ama wanataka kuwa na mahusiano ya kisirisiri na pengine labda kuendelea kupasha viporo. Lakini kwa upande wa Zari jambo hili ameweza kulikana hadharani. Lakini baada ya kutupiana maneno mazito sana, ugomvi ulikuwa ni mzito na utata uliibuka, na mashahidi waliokuwa eneo la tukio walisema kulikuwa kuna kama design fulani hivi ya kutaka kupigana live, jambo ambalo lingepelekea kuharibu taswira ya watu hawa ili kuonekana wakipigana, kwa sababu mapaparazi ni wengi sana. Lakini watu wa karibu waliokuwa eneo la tukio waliweza kuamulia ugomvi huo ili mambo yasizidi kuwa makubwa zaidi. Bana, leo tunafunga na story hiyo ambayo imekuwa ikitrend sana katika mitandao ya kijamii. Basi hii story hautaipata sehemu nyingine yote isipokuwa ndani ya chaneli yetu. Usikose kutufuatilia hadi wakati mwingine.